Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni hii issue ambayo inamuhusu Mwijaku. Mwijaku bwana ameibua tena mengine mazito, ambapo wadau mbalimbali huko mtandaoni wanaona kama vile inaweza ikamkosti, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeisha mkosti sana Mwijaku kutokana na baadhi ya content ambazo waga anazitengeneza online, hususan akiwa anazungumza mambo kuwahusu watu. Kwa mfano, kama unakumbuka, alishawahi kuzinguana na Fred Vunjabei juzi tu hapa kumtaja katika issue ya kumshindanisha na Diamond. Fred alimind na akasema kwamba nitakufungulia mashtaka kwa sababu alishawahi kumfanyiaga hivyo before. Lakini ukiachana na hilo, pia Mwijaku alishawahi kufunguliwa mashtaka rasmi kabisa na Masudi Kipanya kutokana na udhalilishaji ambao alimfanyia Mwijaku. Huyo huyo alishatakaga kufunguliwa mashtaka na Tanasha baada ya kusema kwamba mtoto wa Tanasha ni wa kwake. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimesha muandama Mwijaku. Sasa bwana, issue ambayo imekuja ku happen this time around ni jambo ambalo amemgusa sasa tena ex girlfriend mwingine wa Diamond Platnumz, na baada ya Tanasha sasa huyu hapa ni Zari the Boss Lady. Umeona bwana, nitakuelezea vizuri kabisa, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe uhakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote tunazokuletea hapa Trend TV. Lakini pia nataka nitoe shout out kwake Victory Nyela, bila kumsahau Asia Rajabu pamoja na CMG Musa. Hawa ni wadau ambao tunaona sana kwenye comment section. So tukirudi kwenye point ni kwamba bwana Mwijaku ameibua mzozo mwingine tena huko mitandaoni baada ya moja kati ya wasanii ambao ni chipukizi kwenye upande wa rap hapa Tanzania kuvisit pale Crown FM au Crown Media, kwa sababu ndo sehemu ambayo ikiwa kama media ni sehemu ambayo inatembelewa sana na wasanii. Kwa hiyo huyu msanii bwana alienda pale Crown akakutana pia na Mwijaku, na Mwijaku ndo akapata nafasi ya kuzungumza haya aliyoyazungumza. Huyu msanii anaitwa Rasco Sembo, mmoja kati ya marapa ambao anakuja vizuri kabisa hapa Bongo, anafanya poa sana. Tumecheki ngoma zake, tumetazama the way ambavyo anavyojituma. Kwa hiyo alikuwepo pale Crown kwa ajili ya kufanya interview, lakini baada ya kutoka kwenye interview bwana alipata nafasi ya kuzungumza, ya kukutana na Mwijaku. Hapo ndipo Mwijaku akaanza kumfananisha huyu jamaa na Zari na mume wa Zari. Tunafahamu kwamba Zari bwana yuko katika ndoa na kijana kutoka pande za Uganda, na huko huyo mumewe bwana anaitwa Shakib Cham. Sasa huyu Shakib bwana, watu wengi sana walikuwa wanamfananisha na baadhi ya watu huku Tanzania, lakini sasa Mwijaku naye pia amefanya hivyo hivyo, amemfananisha huyu Rasco ambaye ni rapper hapa Bongo na huyo Shakib Cham ambaye ni mume wa Zari. Kwa hiyo Mwijaku moja kwa moja amemuita huyu jamaa kwamba yeye ndo mume wa Zari na akazungumza vitu vingi sana, ambapo hii video ime make headline huko mitandaoni na wadau wengi na page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba Mwijaku amemfananisha Rasco na mume wa Zari. Alafu akaelezea hapa kwamba DC wa Instagram amemfananisha rapper Rasco na mume wa Zari the Boss Lady, yani Shakib Cham, huku akimtania kwamba namna ambavyo kwa sasa hivi anashindana na Diamond Platnumz. Bwana, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo alivuka mipaka Mwijaku akaanza kuzungumza kwamba jamaa anafaidi mapaja ya Zari na nini na vitu vingine kama hivyo. Nataka kwanza hapo msikilize, then nikusomee baadhi ya maoni wadau walivyokuja kulipokea hili swala ambalo Mwijaku amelifanya kwa huyu rapper wa hapa Tanzania baada ya kumfananisha na mume wa Zari Shakib Cham.
Niko na mume wa Zari. Niko na mume wa Zari amenitembelea leo hapa Crown FM Tanzania, Dar es Salaam. Hii ndio Crown. Amekuja ameuliza mna TV, tukaambia tumewasha TV. Anaomba kufanya reality TV show. Mdogo wangu karibu. Karibu. Bwana Zari anaendeleaje? Mdogo wangu unafaidi mipaja ile ya Zari. Niko na mume wa Zari. Zari hongera. Kwa hiyo wewe na Mwambino mnashindana sasa.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku amezungumza. Na hii ni issue ambayo imemake headline. Nataka nikuelezea hapa baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni baada ya Mwijaku kuzungumza hivyo, ni kwamba the way ambavyo jamaa alivyonyoa na rangi na nini wanafanana kidogo na huyo Shakibu, na hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alichokifanya. Lakini ukiangalia kwenye swala la body structure, huyu jamaa yuko build kama the way ambavyo mshikaji alivyo, alafu huyu kidogo yeye ni mfupi kwa Shakibu, lakini still Mwijaku amefanya hivi ili tu mambo yaweze kwenda, jambo liende mjini. Kwa hapo kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Shedi Romy Official amesema kwamba bwana Mwijaku anatafuta kesi nyingine, hii ni kesi bwana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Unique Cosmetic Arusha anasema kwamba bwana ila DC ana vituko. Kwa mtu mwingine anaitwa Mary Baby Shop 4 anasema kwamba bwana huyu Mjinga, bilioni 5 hajazilipa, anaanza tena kuwatania wenye hela, watakuja kumchaji pesa nyingi zaidi, atalipaje? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hiki alichokifanya bwana, bora angesema kwamba jamaa anafanana na Shakib, lakini alivyosema moja kwa moja kwamba huyu kijana ni mume wa Zari, Zari anaweza akachukia akachukua hatua zozote zile za kisheria. Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho ninachokizungumza, na ndio maana hapa watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba bwana, hii ni kesi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu ameshachajiwa bilioni 5 hajazilipa, anatafuta tena mengine. Kwa hiyo kuna watu wameona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Zari the Boss Lady na status aliyokuwa nayo na pesa alizokuwa nazo, alafu unakuja kusema kwamba huyu kijana ndo mumewe na nini, na ni vitu ambavyo si vya kweli, anaweza asichukulie kama utani akafanya akamsuu huyu jamaa. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyo ni Rasco bwana, amechangamka hatari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana huyu sio mume wa Zari, mbona hata wafanani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, na yeye pia anacheka tu kama vile mazuri. Kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu anaitwa Mercy Mwanika, amekuja kuandika hivyo kwamba huyu kijana wakati anafananishwa na mume wa Zari, yeye alikuwa anacheka kama mazuri. Sasa kuna mashabiki hapa wa Zari wamekuja kumtagi Zari mwenyewe aone. Umeona bwana, unajua waboko hawana dogo. Sasa hapa kuna shabiki wa Zari hapa anaitwa Haida Frida amekuja hapa kumtagi Zari kabisa ili Zari aione hii jambo li happen. Haya, huyu amekuja ameandika hivi kwamba ana hamu Zari, hebu mchambe huyu kidogo, atakuwa amekumisi, amemisi kichambo cha mtu mmoja. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, Zari mwaga kichambo kwa huyu jamaa. Kwa hapa watu hapa wamekuja kumtagi Zari ili Zari aweze kumchamba Mwijaku, kwa sababu ni mambo ambayo tumeshayashuhudiaga before. Zari huaga akikerwa, huaga hakawii kuanza kuwasema Watanzania. Kila wanapomkera huaga Zari amezi mate, anyamazi, huaga anawadondoshea madongo pale pale on the spot. Kwa hiyo kuna watu hapa wanataka Mwijaku achambwe kidogo na Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa mtu hapa amemuita Rasco, hebu njoo uone huku kaka, umeambiwa wewe ni mume wa Zari. Kuna mtu anasema mbona kama amefanana kweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwanaume kiroporopo hovyo hapendezi. Kuna mtu hapa anaitwa Cynthia amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba mwanaume roporopo hapendezi. Achana na hiyo, comment nyingine ni hii hapa ya Joyce Musa amesema kwamba bwana, kidogo niseme kwamba ni Krishi wa Uwoya, sema huyu jamaa ni mkubwa sana. Okay, kuna mtu amesema kwamba huyu jamaa hafanani na mume wa Zari bali anafanana na mtoto wa Uwoya yule Krish. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba kuna ubaya wowote labda Mwijaku kumtania huyu kijana ambaye anaitwa Rasco ambaye ni rapper hapa Tanzania, alienda pale kufanya interview Crown, then Mwijaku akawa anamtania. Unahisi kwamba kuna ubaya wowote kama the way ambavyo baadhi ya watu wamesema kwamba hii ni kesi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.